Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mzunguko kiingilio chake ni kama cha wiki ya wananchi iliyopita, shilingi 10,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Hizi burudani tulizoandalia, timu bora kama Kaizer Chiefs inakuja, tunayo lineup ya wasanii bora ambao tutakwenda kuwataja baadhi yao. Tunazo activity mbalimbali pale, tumefanya usajili mkubwa. Hii ni nafasi ya wewe shabiki au mwanachama wa Young Africans kuandaa shilingi 10,000 yako kuja Benjamin Mkapa kwa eneo la mzunguko, kuja kwenye sikukuu yetu. Tulitafuta kiingilio rafiki tukakosa zaidi ya hicho. Hicho ndio kiingilio tuliingia nacho mwaka uliopita, na mwaka huu Benjamin Mkapa inabidi ikajae kwa mzunguko kwa shilingi 10,000. Inawezekana. Last year tuliprove kwamba inawezekana, na naamini inshallah mwaka huu tutakwenda kuthibitisha zaidi kwamba inawezekana kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa amount ya shilingi 10,000 kwa mzunguko. Hii tukifanya hii ndio itaanza kuonekana kawaida kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tulipiga jezi pale 50,000 zikakata zikaisha. Msimu huu tumepiga jezi 40,000 pale, mzigo unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na kuna watu sasa hivi wanapenda karatasi. Kuchukua huku ameshia huko. Huko. Sasa nini sijui. Weka oda jezi hazipo. Zungu ni shilingi 10,000. VIPC imegawanyika mara mbili. Kuna VIPC 1 na VIPC 2. Kwa ambao mnakuja Benjamin Mkapa mtakuwa mnalijua hili eneo la pembeni hapa na wanapokaa VIPA hapa ndio VIPCA na A1 ile pale. Pale ni shilingi 30,000. Ama VIPC 2 ile nyingine ya kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mzunguko 10,000, VIPC 2 ni shilingi 20,000, VIPC 1 ni shilingi 30,000. VIPB kumekuwa na malalamiko mengi hapa, watu bwana, sisi tunajua VIPB hela nyingi, alafu watu wanakuja huko. Safari hii tumeimarisha kabisa ulinzi eneo lile kabisa kabisa. Kaa VIPB safari hii hautabughudhiwa na mtu yoyote. Tumeimarisha ulinzi wa kiasi kikubwa sana. VIPB itakuwa ni shilingi 40,000 kwa VIPB yenyewe, wanajua ni VIPB ni shilingi 40,000 pale. Alafu VIPA ni shilingi 100,000. Na hapa tunazungumza tiketi tayari zipo kwenye mfumo, zimeanza kuuzwa. VIPA ni shilingi 100,000. Alafu kuna tiketi za Royal ambazo zinauzwa kwa shilingi 300,000. Tiketi za Royal ni shilingi 300,000. Ukiwa na tiketi ya Royal unapata zawadi ya jezi kutoka Young Africans, zile jezi za ubingwa, lakini pia unapata nafasi ya kula pale snacks kidogo, mida ya mchana. Young Africans watakuandalia hiyo huduma. Lakini pia kuna huduma ya usafiri kwa wenzetu wa Royal ambao utapatiwa kutoka hoteli ambayo utaichagua kupeleka uwanjani siku ya mchezo. Alafu kuna VVIP kule ambako mara nyingi unakuja unaona waheshimiwa wamekaa na tiketi zake huwa haziuzwi. Kule safari hii kuna siti zitauzwa. Kwa hiyo kwa watu ambao unatamani kuwa VVIP, unajua kwenye maisha lako kujitafuta. Kwenye maisha lako kujitafuta, jitengenezee status. Umeshindwa kuwa VIPE, kaa umekuwa VIPA. Sasa VVIP fursa imekuja. Weke kumbukumbu yako, maana mimi nishaikuwa VVIP kwenye mechi kubwa ya Young Africans. Tiketi zake pia pale sasa hivi zipo. Na tiketi ya VVIP pale ni shilingi 300,000. VVIP ile eneo ni shilingi 300,000. Kuna zawadi ya jezi tatu kutoka Young Africans. Jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu napatiwa. Lakini pia exclusive wale wanaokaa VVIP Ndio watu ambao watapata nafasi ya kushuka chini kwenye eneo la kutokea wachezaji. Pale pameandaliwa eneo maalum pale, utapata nafasi ya kupiga picha na wachezaji wote wa Young Africans. Kwa hiyo watakuja na familia yako, eneo lile litaandaliwa mahususi kwa ajili yako kupata ukumbusho wa picha na wachezaji wote wa Young Africans ambao tuko nao kwa msimu unaofuatia. Sasa hii package yake ni shilingi 500,000. Utakuwa utapewa jezi zote tatu za Young Africans, lakini pia umeongezewa fursa ya kupata picha za ukumbusho wa wiki ya wananchi na kikosi chote cha Young Africans kwenye eneo hili la kutokea wachezaji. Hiyo ni kwa ajili ya VVIP shilingi 500,000. Okay? 500,000 VVIP kaka. Yaani kuna viingilio hapa na vitamka mgeni anataka kumhusu. Hata 500,000, 500,000 watuona huko. Shaka. Yanga tuna watu tutajaza pale VVIP na nawahakikishia hii ndio tiketi ya kwanza kuwa sold out. Mimi nawajua watu wa Yanga. Najua watu wa Yanga wamekuwa na uhitaji wa kuipa thamani klabu yao. Tutapiga sold out ndani ya siku mbili pale VVIP. Nitakuja kuniambia. Tutawapa watu wetu jezi tatu, watakula, lakini pia watakwenda kupiga picha na wachezaji. VVIP nafasi iko chache tu pale. Kwa hiyo nifungue fursa hii mashabiki wanachama Young Africans kuzifanya tiketi za VVIP kwa shilingi 500,000, alafu Royal ni shilingi 300,000, VIP A ni shilingi 100,000, VIP B ni shilingi 40,000, VIP C namba 1 ni 30, VIP C2 ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000. Sasa ukishalipa hela hii unakuwa umeingia ndani Benjamin Mkapa, na ukishaingia ndani unakuwa kwenye nafasi ya kwenda kupata burudani ambayo itafanyika siku hiyo. Na moja ya burudani hizo ni wasanii wetu wa Young Africans ambao wametuandalia performance bora kwa ajili ya kutuburudisha siku hiyo. Na hapa ndani tunao baadhi ambao wamewatambulisha. Nimkaribishe mmoja mmoja hapa mbele kuwasalimia Watanzania na watuambie wametuandalia nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa kufungua, nifungue na Sholo Mwamba. Karibu sana Sholo Mwamba, wasalimie Watanzania na utuambie umetuandalia nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sholo Mwamba, ile nyimbo yako ndio onyesha funguo ile kama zetu, eh? Ndio nyimbo yako ile. Kati ile nyimbo natoka bwana.
Alafu sasa hivi naona watu wa Bongo Flava wanasikia wengine halo, mwingine wanashindwa kumalizia halo tena. Hiyo ni kama sign tu ambayo kama mwanzo tulianza weka balia oiba, kila siku tunapozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti zidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholo Mwamba.